Kristo kwa sababu ya neema ya wokovu na uzima ambao amenipa. Haleluya. Amen. Naamini pia tumekuwa na wiki njema. Bwana amekuwa mwema maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wale wageni, naitwa Vincent Tole. Yesu ameniokoa. Ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzee wa mke mmoja na mtoto mmoja, na nashukuru Mungu kwa neema hiyo. Haleluya. Amen. Tutalitazama neno asubuhi ya leo. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ataendelea kututhibitisha katika neno lake, tutazidi kusimama imara. Ujumbe ama kichwa cha ujumbe ni ninataka kama wengine. Haleluya. Ninataka kama mwingine ama kama wengine. Ninataka kama wengine. Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3. Kitabu cha Mithali mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5 na huo wa 6. Mithali mlango wa 5, mlango wa 3, samahani. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6. Neno linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la himizo kutoka kwa mwandishi wa kitabu hiki kwamba tukamtumaini Bwana kwa moyo, tena moyo wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Haleluya. Tunapokuwa tumepokea wokovu, haibaki kwamba tumezaliwa tu katika roho, bali ukisoma Romans neno linasema ya kwamba you shall be transformed by the renewal of your minds. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna kazi ambayo huendelea, na kila wakati tunapolitazama neno inatusaidia in the transformation. Pastor Mshindi kuna vaza alisoma hapa juzi ya kwamba Wayahudi wanaambiwa mkimtumaini, mkilishika neno lake kweli, mkilishika neno lake huyu Bwana, mtakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Japo walikuwa wanaamini, lakini kuna hali ya kulitazama neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana ni vizuri tunapoliangalia neno na tukue na wakati mwingi, personal time, tusome hili neno, because our growth in salvation it is in the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mara nyingi tunataka Yesu atutokezee, yani Yesu alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. But we are also given our Jesus is here. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili neno tutamwona Yesu. Unapolisoma neno unamwona Yesu, unamjua zaidi. Haleluya. Kwa hivyo neno linasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, katika njia zako zote.
Kuna umuhimu wa haya maneno unayoona hapa, moyo wako wote, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito. Haleluya. Neno kuu katika ujumbe huu tutapata katika 1 Samuel chapter 8 na 9 pale tutasoma vizuri pale. Lakini tutaona ya kwamba Mungu huwa anakusudi juu ya maisha yetu. Haleluya. Na ile kitu nimeona katika neno la Mungu, mara nyingi Mungu anatusaidia ili tuondokane na carnal thinking, carnal speaking. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hali mtu ambaye hajamjua Mungu kuna venye ananena. Mtu ambaye hajamjua Kristo kuna venye anawaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi tunapolitazama neno linatuondoa katika hiyo hali ya kuwaza kama mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana tunaambiwa we have the mind of Christ. Now we are one spirit with the spirit of Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo anayeishi. Bwana Yesu asifiwe. So utaona kuna kule kutolewa kwa huu yule wa kale. Bwana Yesu asifiwe. Ili Kristo aonekane kikamilifu ndani yetu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anayo mapenzi mema juu ya maisha yetu. Before tuende First Samuel, tusome Genesis chapter 17 verse 6. Genesis 17 verse 6. Genesis 17 verse 6. Bado hili neno linakuwa kama fumbo, usijali, nitapata nitakutafsiria. 17:6. Neno linasema, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini ni agano kati ya Mungu na Abrahamu? Anamwambia ya kwamba nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Mungu ananena na Abrahamu. Bado wana wa Israeli hawajafika hapa kwa First Samuel, wakisema Bwana Samueli, na sisi pia tunahitaji, haleluya, na sisi tunahitaji mfalme kama wengine. Haleluya. Na mimi nataka kama wengine. Mungu hajakuitia maisha haya. Haleluya. Mungu hajakuitia maisha haya. God has made our life so unique. Haleluya. Na by the fact he spoke with Abraham, he knew that he had plans for Israel wakuwe na mfalme. Lakini leo tunapolisoma neno, kuna mambo ili neno litakusaidia ujue Mungu tabia yake ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, because nilipoendelea kutafakari nikaona ya kwamba Mungu anataka tuelewe yeye ni Mungu wa aina gani. He is a father to us. Bwana Yesu asifiwe. 1 Samuel 8:9. 1 Samuel 8 from verse 1, nitasoma from verse 1. Neno linasema 1 Samuel chapter 8 from verse 1. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abiya. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, Bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Kwa hivyo tunaona Samueli amekuwa mzee, na Samueli wakati wote huu Israeli haijakuwa na mfalme. Israeli imekaa ikiongozwa na waamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Imekaa hao waamuzi ndo wangesimama na wakaleta ujumbe wa Mungu kwa taifa la Israeli. Lakini Samueli anapokuwa ni mzee sasa, amewaweka watoto wake pale katika ile nafasi alikuwa. Watoto wake wanakuwa ni wa kupokea rushwa na kupotosha hukumu. Kwa hivyo inamaanisha hawafanyi ile kazi ipasavyo. Haleluya. Verse 4. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kulikuwa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa kunatakikana suluhisho. Lakini angalia jinsi wanavyomwendea Samueli. Haleluya. Wanamwendea wakiwa tayari na akili yao ya kwamba ni kweli tumekuwa tunaongozwa na waamuzi, lakini Samueli hatukuambii kama ututafutie mwamuzi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka utubadilishie na sisi tukae kama wengine, kama mataifa mengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto mara nyingi anapokuja kwako anakuambia, mama, ninunulie lile gari kama la fulani. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Basi nilipokuwa natafakari hili neno nikaona pia ni level, kumbe huwa ni level. But God is helping us this morning. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wengine. Kwa hivyo anamwendea Samueli wakiwa na moyo wao. Na moyo wao ni kwamba sasa wanataka kufanana na wengine. Verse 6. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawa walitafuta mfalme bila ya kujua ya kwamba tayari Mungu alikuwa ni mfalme wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingi tunapokuwa tunatazamia jambo mbele yetu, mara nyingi tunakuwa na maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. And you realize the one nature of God ambayo itakushangaza sana. Mungu anamwambia Samueli, wasikilize kila neno watakalo kuambia, maana hawakukatai wewe. Bwana Yesu asifiwe. Japo watoto wako pia wanapokea rushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si watoto, it is about God. Haleluya. Kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Neno limesema kwamba tukamtangulize Bwana katika njia zetu zote. Lakini hapa wana wa Israeli wana njia yao. Wanasema sasa njia ndio hii. Mungu asimame kupinga. Anamwambia Samueli wasikilize.
Verse 8. Kwa kadri ya matendo yote walionitenda tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Aliwatoa Misri akiwa yeye sasa ndiye mfalme wa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Japo Musa alikuwa mwamuzi, lakini walikuwa na mfalme. They were not alone. Hallelujah. They were not alone. Hawakuwa peke yao. Na Mungu anamweleza Samueli vizuri. Nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikilize sauti yao, walakini uwaonye sana na kuwaonyesha desturi ya mfalme atakaye wamiliki. Naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana. Akasema, mfalme atakaye wamiliki nyinyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwapanda farasi na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya gari yake, naye atawaweka kwake kuwa maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza sana zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatwaa kuwa wafanyaji wa marhamu na wapishi na waokaji. Atatwaa makonde yenu na mashamba yenu na mizabibu yenu na mizeituni, yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na wa mizabibu yenu, awape maakida wake na watumishi wake. Haleluya. Hii ni government hii. Bwana Yesu asifiwe. So they denied the government of God. Wakaona kuongozwa kama jinsi wa Filipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanapoona mtu amesimama mbele yao, huyu ni Goliathi amesimama kwa ajili ya hilo jeshi, wakatamani na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatamani na wao pia wawe na mtu wa kusimama mbele yao. Haleluya. Atupiganie. Wakisahau kwamba kunaye aliwapigania tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakisahau ya kwamba yuko ambaye alitengeneza njia katikati ya bahari. Haleluya. Huyo ni mfalme huyu, anawaongoza. Akamaliza jeshi la Farao. Haleluya. Sasa wanataka pia kama wengine. So Mungu hakunyamaza, aliwaeleza what is the consequence. Na juzi tukawa tuna discuss na watu kidogo pale kazini. Kaeleza Mungu kwamba kuna mambo ametukanya, si kwamba ametukanya tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Because watu wengine wanasema wokovu is boring. How is wokovu boring? Hapana. Mungu chochote ametukataza ni kwa sababu kina madhara. Hallelujah. Even it is scientifically proven. Utasikia wakitangaza Pilsner watamaliza, and the excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't drink and drive. Hallelujah. Uliona wapi kwa Biblia imeandikwa excessive consumption of the Holy Spirit is? Hallelujah. Huyu tumepewa na Mungu bwana. Kaa hata wiki moja hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. He is not harmful. Kwa hivyo Mungu ana upendo. Ana upendo. Hata watatetea pombe, naambie basi Basi amua ukunywe pombe miaka 20. Na mwingine aamue hanywi hiyo pombe miaka 20. Alafu tuangalie kutakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. And they can just see. Wanaweza prove it is scientifically proven. Wanaweza ona kweli, waone kuna madhara yake. Hallelujah. Uasherati, kila jambo Mungu ambalo hajalipenda ni kwa sababu linatuumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu lina madhara kwako wewe, kwa amani yako, kwa furaha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anawaeleza, huyu mfalme mnayemhitaji, watoto wenu atawachukua kwanza. Watakuwa wao ndio wanampeleka, sijui tunataka tuende wapi. They don't have their minds. When you serve king, you don't have your mind. You have the mind of the king. Hallelujah. Ndio maana leo utaweza laumu polisi, lakini hata ukikaa naye, it was a command. Bwana Yesu asifiwe sana. It was a command. Watawatoza ushuru. Kumbe walikuwa hawatoi ushuru kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaambiwa sasa, running this government, it will not be free. Hawa watu kuwalisha itahitaji mtoe tax. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo wapendwa, tunatoa tax, ni hiyo government, hata usione shida. Hata Mungu anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo government kwa run lazima tutoe ushuru. Tuendelee kidogo. Aya. From verse 12, no, verse 12 16, yeah. Atawatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri sana na punda zenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la makundi yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mliyejichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Hallelujah. We have to understand the nature of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoishi katika wokovu, let us not live in ignorance. Ni vizuri tuelewe habari za huyu Mungu. Haleluya. Kwanza, kitu cha kwanza, Mungu tangia mwanzo amemuumba mwanadamu na akampa free will. Haleluya. God never created robots. Mungu hakuumba robots. Robot ukiambia usiamke saa 1 uamke saa 2, saa 2 ndio itakuwa on. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo robot basi itakuwa inangoja kila command. Hallelujah. But God created men and the life will be very boring kama sisi sote tungekuwa robot. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ameweka free will, maamuzi ndani yao. Haleluya. Na kuweka tu ndo ajifix. No. Anasema yeye si dhalimu. Anachopanda mtu atavuna. So anatueleza ya kwamba there is consequence of your choices. Hata hapa kabla hawajaenda sana anawaambia, Bwana Yesu asifiwe, huyo mfalme huyo atawafanya mlie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mkilia na mimi pia mjue huo wakati nitakuwa siwasikii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. There is consequence. And most of the time tusipochunguza swala vizuri unashangaa kwa nini ina happen hivi. Kumbe mtu alikwisha kupanda kitambo. Haleluya. Sasa nikikuja kwa compound yako napata machungwa. Unaniambia bwana niondolea machungwa, naondoa. Mara kidogo unaniita tena, njoo kuna machungwa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri tuangalie kando kando, Tuangalie kama kuna kamti kamepanda juu, alafu tuangalie huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Because sometimes in life inafikia ule wakati kuna lipano ulipanda, na ndani yako unashuhudiwa, maana moyo wako umewekewa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. You know this is because of this. Lakini hata hutaki kueleza, na wewe unajua tu. Hata Roho Mtakatifu alikwambia kitambo. Hallelujah. This is because haukumsamehe yule mtu. Na umepata ndani yako kuna a lot of bitterness. And the Holy Spirit is reminding you, forgive that person. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua msamaha wa Roho Mtakatifu wewe ama wa Yesu mara nyingi huwa make sense. Hallelujah. Mimi kuna wakati naambiwa nisamehe watu wenye nilikuwa na wadai. Tena huo wakati ndo nahitaji pesa sana. Kama namwambia Mungu, hebu waguse hawa Bwana, wanikumbuke, waniregeshe. Mungu akaniambia hata yule ndugu msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikubali, although ilikuwa ngumu, kwa nini nimsamehe? Si aliniambia ataniregeshea. Bwana Yesu asifiwe. Nilimsamehe Bwana. Na mpaka leo, mpaka jana tulikuwa kazini namfanyia kazi yake. Sasa nikawa nafikiria hizo kazi ameleta hata ni zaidi ya ile pesa nilimsamehe. Na yeye huwa hakumbuki, hata sijui hakumbuki hata ile pesa yangu nyingine ile hakumbuki. Lakini kazi ananiletea kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nikamwambia Mungu hata ile ilishapita kitambo. Hallelujah.
Amen.
But it was not making sense the day I was praying. It was not making sense. Maana nilikuwa nahitaji hiyo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naambiwa huyu msamehe. Sasa nimsamehe vipi na anafaa kulipa? Ha, msamehe. Mungu aliona kumbe penye atasahau. Maybe it never made sense. Kwa nini aniregeshe hiyo pesa na kuna hali zilikuwa hazijamwendea vizuri, lakini aliniahidi atanilipa. So nikaambiwa nimsamehe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuna njia za Mungu. Mungu anatuongoza. Tunaambiwa effect yake. Mtalia. Na tulisoma Genesis. Genesis ilikuwa ni agano la Mungu na Abraham. Ya kwamba kutoka kwako kutakuwa na wafalme. Kwa hivyo inamaanisha tangia mwanzo Mungu alikuwa na akili ya wafalme kuongoza Israeli. Haleluya. Sasa hapa ndipo utaconnect, maana mwanzoni ulikuwa unashangaa mbona tunaenda hivi. Haleluya. Tangia mwanzo Mungu alikuwa na moyo kwamba hawa watu wangu nitawapa wafalme. Katika uzao wako kutakuwa na wafalme. Hata leo si kwamba Mungu hakunena. Mungu alinena. Haleluya. Kijana, si kwamba Mungu hakunena akamaliza akikwambia utakuwa na familia yako. Alinena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alifanya nini? Alinena. It was very true. Uliomba ukasikia kabisa, Mungu ameniambia atanipa na watoto, atanipa na familia nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alinena. Kuanzia mwanzo alinena. Lakini hapa Bwana Yesu asifiwe. Kweli alinena. Na mara nyingi hata Mungu akinena, nikashangaa habari za miaka. Mungu anaposema mtakaa hapa 70 years, watu hata ikifika 70, huwa wengi sijui kwa nini wanakuwa wameshasahau. But God spoke of that time. Kuna mahali Mungu anaongelea time. Within this time I will do. Within this time I will do. Aliposema 1 year, Sarah alifanya nini? Alicheka. Bwana Yesu asifiwe sana. It does not make sense. Anaposema 70 years, watu wamefanya nini? Wamesahau. Mpaka Danieli aende tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliposema for 50 years watakuwa huko Misri, pia ilikuwa ni kama ni jambo mpaka kupatikana ufunuo. Haleluya. Na wakati pia anapokuwa hajasema, vinatuchanganya sisi wanadamu, Unamwendea mapema. Haleluya. Kama hakusema muda, mara nyingi unaona they miss the time. Haleluya. Mara nyingi we miss the time. It was almost. Hata haikuwa miaka nyingi, waliwekewa wao, alafu Mungu akawekea yule wake. Bwana Yesu asifiwe. Anapomweka Sauli anasemaje? Daudi, this is the man after my own heart. Sasa Mungu anawapatia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ona wanadamu wao walipoelezwa habari hizi wakaelezwa vizuri, hata hawakusema Bwana sasa umetueleza huyu mfalme atafanya nini? Atatufanya tulie. Bwana tunatubu, hata tunatubu, tunageuka, hatutaki tena mfalme. Endelea kutuongoza ongoza. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kutuongoza ongoza. Hapana. Ukiendelea utaona ya kwamba tutasoma hapo mbele hapo. Maana walikuwa tayari wamefanya uamuzi katika mioyo yao. Verse 20. Verse 19, wacha tuanze 19, 8:19. Walakini hao watu wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote. Tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigia vita vyetu. Haleluya. Wao walikuwa wanaona tu mfalme ni kuamulia vizuri na kusimama mbele ya vita. Haleluya. Walikuwa washakuwa waoga vya kutosha kwamba wataki tena kusimama. Haleluya. Hivi nani asiyependa mtu asimame mbele ndio yeye akue next? Bwana Yesu asifiwe. Sasa it makes sense, maana yake siku hizi hakuna zile vita kali zenyewe. Lakini kama tungekuwa hata next week tunajua kuna vita, tuulizane hapa sasa ni kina nani next week watakuwa ile line ya mbele. Hapo ndio tungekuwa na wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wana wa Israeli pia na wao wanataka mtu asimame mbele yao pale. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asimame mbele. Haleluya. Watampata huyo, lakini watampata kwa Daudi wakati Sauli hayuko mbele. Haleluya. Wao ndio walikuwa wanamtafuta huyo, lakini hata Sauli mwenyewe hakuwa mbele hiyo siku ya Goliathi. Haleluya. Hakuwa mbele. Lakini wao walikuwa wamezoea kuona wafalme wakisimama mbele. Huyo ni wa Mungu. Wa Mungu ndo anasimama mbele. Huyu mwingine wao hata ni mwoga, anaangalia maslahi yake. Wakasemaje? Wakakataa. Tunataka tufanane na mataifa yote. Samueli akayasikia maneno yote ya watu, akayanena masikioni mwa Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti yao, ukawafanyie mfalme. Haleluya. Sasa hapa ujue Mungu hajaingia kwa lile bado yule si hili si lile agano na Abrahamu. Huyu mfalme anafanywa na nani? Na Mungu ama na Samueli?
Samuel.
Anamwambia Bwana akamwambia Samueli, sikiliza sauti yao ukawafanyie mfalme.
Mfalme.
Wewe Samueli wafanyie. Kisha Samueli akawaambia watu wa Israeli, enendeni kila mtu mjini kwake. Samueli awafanyie mfalme. Na ndio maana unapoona ufalme wa Sauli alikuwa ni mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mabega yake, haleluya. Ukisoma verse 9 utaona Sauli huyo. Lakini tunapofika kwa Daudi, Kwa sababu si wakati wa Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa wewe hata mara ya kwanza uliangalia nje. Mimi naangalia juu. Hallelujah. Now God is about to bring a king. Huyu wa Sauli utamwona mabega. Hata ile siku anataka kupakwa mafuta alikuwa amejificha. Ndio nimesoma nikaona. Wakaenda wakamsema yuko wapi huyu? Wakamtoa, ndio huyu. Akawa ni mtu mkubwa mbele yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya, mimi ni Sauli sasa. Wanafanyiwa mfano. Kwa sababu wanataka kufanana na wengine. Tufanane na mataifa mengine. The nature of God. When you persist, he will give you. Bwana Yesu asifiwe. Even if it is not right. Hallelujah. Even if it is not right, he is a father. When you persist, he will give you. And many times before he gives you, he will give you the consequences. Atakwambia huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko mbele utaelezwa. Hata moyo wako wenyewe utakuwa uko na shaka shaka. Kinamwambia Bwana, nataka nipatie tu. Give me, give me. Nipe tu, nipe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moyo una nini? Una shaka. Maana Roho Mtakatifu naye anaendelea kushuhudia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu, ni muhimu. We can pray. We can persist in prayer. But before we persist in prayer, we have to seek the will of the Father. Bwana Yesu asifiwe sana. Is it the right time? Je, ni wakati wa sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Je, ni wakati wa sawa? Maana wakati wa Mungu si kama wakati wetu. God's timing is not our timing. Haleluya. Tunaweza kuwa tuko kwa foleni, niko number 180. According to the system of the world, number 180 atafikiwa after 2 hours. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini according to the system of God, number 180 anaweza fikiwa within 2 minutes. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo inatufunza ya kwamba let us take our time to seek the will of the Father. Hawa waliangalia akili zao wenyewe. Wanaenda tu. Bwana kama wengine. Hata maisha yako pengine leo unaishi. Mimi nataka ninunue duvet sasa kama wengine. Hebu mtangulize Bwana kwa njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Duvet utalihitaji sasa hivi kweli? Hapa hata pengine ndo joto linakuja. Hiyo pesa ya duvet ungetumia kuna mahali kuna very urgent issue yenye nafaa uishughulikie. Lakini wewe kwa sababu ulisikia mwingine alichukua duvet jana, haujui amengojea for how long upate hilo duvet, ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema pia mimi kama yeye nipewe. Hata una nafasi ya kuliweka huko kwa nyumba. Maana sasa hii alitumiki tena, ni wakati wa joto. Sasa niliweka mahali hakuna nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka gari kama wengine. Na menendo yako ni hapa hapa Sprite na mwisho matatu. Sasa mimi kwa mfano, sasa mimi leo hata ni Mungu wangu hata mimi uso wakati wangu wa gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Si wakati wangu sasa hivi. No, mimi natoka Sprite naenda kazini cyber hapa mwisho wa matatu. 10 minutes walk. Sasa nataka ni drive ndo niende na 1 minute kwa nini? Hiyo 10 minutes hata mtu nikimwambia bwana ningoje 10 minutes. Hakuna mtu atanikatalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini niende mbele za Mungu, Bwana nipatie gari kama wengine. Baba, la gari lako linakusaidia wewe. Toka Changamwe mpaka hapa sinaona inakusema. Sasa haleluya. You can see.
Amen.
Na ujui alingoja how long.
Amen.
Alafu mimi leo niko mbele za Bwana. Nataka gari kama Robert. Nataka gari. Wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Si Bwana alikwambia atakupa gari. Wewe ni utulie, muda ukifika hata utaona Bwana, I need it, I need it. Kuna vitu haviendi vizuri, I need it. Ukiangalia account pia inasema you can have it, you can have it. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata mafuta yenyewe yanasema, ukiuliza mafuta, mafuta yanasema tuko. Haleluya. Najua wokovu sometimes tunaweza simama kama tuko mwendo wazimu tu. Oh. The Bible says let us be sober. Kama kuna watu wanafaa kuwa sober, na hata ni watakatifu. Katika maombi yako inafaa ukuwe very sober. Unajua mimi ni kijana sahihi. Haleluya. Kuna prayer items, don't waste your time. Sasa kama in future Roho amekupeleka sasa unaombea future sawa. Lakini eti sasa kila siku unazingatia. Ai bwana. Be sober. Mungu amekwambia aje sahihi? Ni yapi ya sahihi? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni kijana, ni yapi ya sahihi? Unajua hili hata. Haleluya. Mtangulize Bwana kwa njia zako zote. Because ukikaa kwa maombi vizuri, unapomwambia Mungu nataka, si Mungu huwa anajibu, atakwambia nitakupa, lakini ni hivi na hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tusitumie neno vibaya, wrong application of the word. Because when you know, hallelujah, you know God is faithful. Bisha nami nitakufungulia? Nitakufungulia. If it's not right time, usifunguliwe mlango. Bwana nisifungulie mlango. Sasa hii ufunge because kuna wakati unakuja nitafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si Mungu ananipeleka. Pole pole ananipeleka. Ni Baba. Haleluya. Baba sasa, Baba ananipatia key ya gari. Sijui, sijaenda hata driving school. Ananipa key. Is that love? Hallelujah. Is that love? Hii inatusaidia so that you understand your season, so that you understand wewe ni umewekewa wapi. Maombi yetu hayawezi fanana. Haleluya. Maombi yetu hayawezi fanana kwa sababu pia hatufanani. Mtu mwingine ataketi kwa kona pale na yuko serious anaombea hilo gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utasema watu wasiombee magari. Hiyo ni season yake imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mlango anaona ni huu, ni huu, Bwana ni huu, ana persist pale. Haleluya. Mwacha persist pale. Wewe umewekewa sasa ni upersist. Bwana, hebu fungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Huu wakati umefikia Bwana, naona umeniweka, umeniandaa vizuri. Pale niko na mwiko, niko na sufuria tatu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufua pia nimefua sana Bwana. Niangalie sasa, nimulike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni ombi la mwingine, naye ako kwa kona yake. Haleluya. Amezingatia. Dada naye ako kule kwingine. Bwana watume kutoka huko North, East, West and South. Yule ambaye ni wasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye umejua tutaendana na yeye, nitampenda, ataniangalia vizuri. Bwana mtume. Hizo ni prayer items tofauti. Kila mtu yuko. Ndio maana Friday tuko na kesha maombi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutapewa mahitaji, alafu kuna nafasi. Omba mengine kama jinsi Roho anavyokuongoza. Sasa ndio hapo sasa. Haleluya. Mwingine ni shamba, yuko hapo, anajua this is the season. Mwingine ni kujenga, yuko hapo, yeye ni simiti, matofali. Haleluya. Yeye maombi yake ni maji, matofali, mafundi, makontrakta. Ako hapo. Na mwingine ako na system za wifi, hazifanyi zingine mahali. Bwana, washikilie hao watu hata wasihame. Kesho nipe idea nitafanyaje pale. Sasa he is a father. Na Mungu anafurahi, anasikia kila mtu. Mwingine ni biashara yangu Bwana, hebu nisaidie. Rent inatakikana next week, nisaidie. Huu mwezi naona kama hujaenda vizuri, niwezeshe Bwana, tenda jambo.
Haleluya. Sasa tuko pale tukiwa tumeuelewa moyo wa Baba. Mungu amekuweka wapi wakati kama huu? Haleluya. Because when we don't understand God's timing, we miss it. Bwana Yesu asifiwe. The Israelites wali mapema kidogo. Haleluya. Mapema kidogo. Tusiharakishe pia. Mapema unaweza kuwa umengoja 10 years. Unaharakisha. Kumbe ilikuwa hata ni 10.5. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema ni 10.5. Lakini ilipofika 10 hao akasema Bwana hapana, Bwana mimi hapana, nimengoja sana. Hata watu wanajua nimengoja. God's timing. God's neno linasema he makes things beautiful in his own time. Anayafanya kuwa mazuri kwa wakati wake. Yanapendeza. Ukiwa ni wakati wa Mungu, vinapendeza. Yaani ikiwa ni wakati wa Mungu, vinapendeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ikiwa ni tu ni wakati wa Mungu, huu ni wakati wa Mungu huu. Daudi anasemaje? This is God's doing. It is beautiful. It is amazing. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni Mungu amefanya. Tazama linapendeza. Lakini ukifanya wewe litatusumbua. Halipendezi. Haleluya. Halipendezi. Wana wa Israeli wakapewa Sauli wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wengine. Shida tu ni hiyo. Kama Mungu ana mipango na maisha yako. Haleluya. Mungu ana mipango na wewe ulichaguliwa tangia kabla hujaumbika katika tumbo la mama. Mungu alikujua akakuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kaa, tafakari maisha yako. Mwambie Bwana, una kusudi gani juu ya maisha yangu? Haleluya. Una kusudi gani juu ya maisha yangu? 1 Corinthians chapter 2 9 napomalizia. 1 Corinthians 2 9. Neno linasemaje? 1 Corinthians 2 9 to 16. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Haleluya. Sasa sisi tunajishukisha chini, tunataka mambo ambayo tayari macho yameona. Hiyo ni ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo it is purely flesh. Ndio maana ukaandikiwa pale tena, usitamani punda wa mwenzio wala mjakazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hiyo iko katika mwanadamu. It is purely carnal. Hallelujah. It is purely carnal. So, who is God? God will answer even your prayers zenye ziko carnal carnal. Zingine utajibiwa tu. Hallelujah. Ndio huko mbele pengine utajifunza. Ndio huko mbele pengine ujue Mungu ni Mungu. Hallelujah. Na mengine hayatajibiwa. Neno linasema hamjibiwi maana mnaomba vibaya. Sio kwingine Mungu akiona hii itaharibu kusudi langu. Ni mbaya, itaharibu kusudi hiyo hakujibu.
Hii amelazimisha sana, ndio si wakati wake. Nimemwambia lakini ana persist. Mpatie. It is the nature of God. Neno linasemaje? Yesu alisemaje kwa yule mwanamke? Hata yule mwanamke si alisema hata mbwa wanapewa nini? Wanaweza pewa yale makombo, si ndio? Yesu akasema basi apewe. Kwa sababu ya ile imani. He is faithful. When you persist, you will be given. So you better persist in things. Hallelujah. Maana yule mwanamke naye alikuwa ana persist kwa jambo la sawa, hiyo ni nzuri. Lakini una persist kwa mambo yenye hauko sure nayo. My friend, don't persist. Take your time, be sure that God wants this and then persist. Hallelujah. Jua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu nikuwe na hii, ni mapenzi ya Mungu, ni wakati wa Mungu, alafu sasa persist. Usikimbie kwa kupersist bila kujua, je, ni mapenzi ya Mungu? Je, ni wakati wa Mungu? Ama ni kwa sababu macho yaliona? Siku ni kwa sababu masikio yalisikia. Neno linasema yeye moyo wake ni huu, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuona. Mungu anataka kufanyia hayo mambo, wala sikio halikuyasikia. Mungu anataka akufanyie hayo mambo, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu. It is new. Mpaka watu wanasema hii bwana, hii ni mpya, hii ni mpya. Hallelujah. This is new. Hii hatujawahi ona kwa familia hii, hatujawahi sikia kwa ukoo huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo Mungu anataka tumpe hiyo nafasi. Haleluya. Hii haijaonekana kwa vijana, hii haijaonekana kwa biashara za leo. Haleluya. Hii haijaonekana kwa huduma leo. Hayo mambo ambayo Mungu aliwaandalia, hayo ndio Mungu ameandaa. Yale yenye macho yako yameona. Kwa hivyo ukiona kitu tu ujue hiyo Mungu anaweza kukufanyia kikubwa zaidi ya kile umeona. Bwana Yesu asifiwe sana. So mara nyingi, oh Bwana, naomba unipatie gari kama lile niliona. Mungu anakuambia ninataka nikupatie, kuna lenye hajaliona. Linatoka next year, halijaonekana hili. Hilo ndio nataka nikupatie. Haleluya. Na wewe umekwama tu. Nakwambia wewe tulia. Mungu awaandalia wampenda. Haleluya. Mungu anawaandalia. Anawaandalia. Haleluya. Kuna uponyaji ulionekana. Kuna uponyaji bado haujaonekana. Hai, it was very instant. Hallelujah. And it was very instant. Hii sijawahi ona. Hivyo ndio Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulikuwa unatarajia sijui hii harambee itaendaje, Mama Jane na Dea. Hii harambee itaendaje? Hii harambee itaendaje? Anakwambia wewe una target hapa, mimi nakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio Mungu anataka kufanya. Ametuandalia mambo hayo. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho tumefunuliwa wapi? Kwa Roho. Hayafunuliwi kwa hizi akili. Haleluya. Hayafunuliwi kwa akili. Yale yanafunuliwa kwa akili ni yale umeona, yale umesikia, yatafunuliwa kwa akili. Lakini yale hujaona, yale hujasikia, yanafunuliwa rohoni. That's why tunapoitiwa maombi, it is a good time to be in the spirit. Tufunuliwe mambo hatujaona, mambo hatujasikia, mambo hayajakaa kwa moyo wakati wote ule. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa Mungu. Wana wa Israeli wangemwambia Samueli, tuulizie kwa Mungu, je, huu ni wakati wa kupewa mfalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wangemwambia tuulizie Bwana kama ni Mungu, ni mapenzi yake atupe mfalme ama tuendelee kuongozwa na waamuzi. It was not that way. They had their mind, we want a king.
They missed it. Bwana Yesu asifiwe sana. It is a prayer of humility. God, kuhusu swala hili, Bwana niende vipi? Nifunulie niende vipi? Bwana nionyeshe njia niende vipi? God will answer you. God will give you his will. Hallelujah. Sometimes it needs forgiveness. Kwa unaona upigane vita, utapigana. Unasema hapa wapendwa tutapigana paka. Mungu anakuambia hapana, si kupigana, samehe. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe unaingia, najua Bwana anapigana na wanaopigana nami. Wewe kwanza haujajua kama Mungu anataka upigane. Wewe umeingia tu kwa mapambano. Sivyo utakavyogongwa hapo ndani. Sivyo utakavyogongwa ndugu. Sivyo utakavyogongwa. Haleluya. Utagongwa na uone kama Mungu amekuacha. Kumbe alikuacha tangu mwanzo. Maana hata hukumuuliza niingie ama nisiingie. Before you go. Daudi alipogongwa mara ya kwanza, alirudi akalia. Akalia tena akamuuliza Bwana, niende? Akaambiwa enda sasa. Haleluya. Alipoenda muona alishinda. Haleluya. Haina haja tuende kama Mungu hajasema. Don't pursue it. Wait, wait, wait. Hata Sauli hiyo ndio ilimtoa. Ile ile kimbelembele ilimuingiza pale kwamba wana wa Israeli hawakuwa tayari kungojea. Ndio hiyo kimbelembele ndio ilimtoa kwa ufalme. Maana pia yeye hakuwa tayari kufanya nini? Si alikuwa angoje nani? Samueli akuje kutoa dhabihu kwanza. Lakini aliingizwa na roho yupi? Roho wa kimbelembele. Ukiingizwa na roho wa kimbelembele utatolewa na roho wa kimbelembele. Haleluya. Sasa hiyo pia ni lesson nyingine. Ukijiingiza kwa kuelewa mwenyewe, pia kuelewa mwenyewe ndio kutakutoa. Haleluya. Hiyo ni ngumu pia. Ni ngumu lakini ndio hivyo. Si ni lesson learned. When we enter by our own means, we will come out with our own The same same way you enter, you will go out.
Means.
But when God gives us a room, it is permanent. Daudi alipoingizwa akaambiwa, tazama ndani yako huu ufalme nimeweka ni wa milele. Mpaka leo Yesu tunamuita mwana wa nani? Mwana wa Daudi. Sasa tukiendelea hapo tu tunaambiwa roho, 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 roho. Haleluya. Mambo ya roho, rohoni. So wapendwa, hata tufanye nini? We must be prayerful. Maana hapo ndipo tunajua habari za rohoni. Lakini kama wewe pia katika kukaa tu unakaa unapata revelations za roho, pia tunashukuru Mungu. Lakini kama haukai tu ukapata, njoo kwa maombi. Prayer, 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 prayer. Mambo makubwa zaidi ya niombayo,